Naomba tupige makofi tafadhali. Tuwashukuru. Na tunzo ambayo anakabidhiwa ni tunzo ya mchezaji bora chipkizi ambaye ameshinda ni Rashid Makame ambaye anatokea klabu ya Mafunzo na anakuja kuwakilishwa na mkurugenzi wa Nyanga Online TV. Na kwa hii nahisi kwa watu wengi ambao tumo humu, watu wa mpira, nafikiri hii ni moja kati ya tunzo ambayo haitaki tochi. Naomba ni mlete kwenu kocha mkuu wa mabingwa wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League, kocha Ame Msimu kutokea KMKM, aje akabidhiwe tunzo ya kocha bora. Na tuzo hii inakuja kukabidhiwa na mwenyekiti wa kamati ya habari na masoko kutoka shirikisho la soka Zanzibar, kakaangu Seif. Mwenyekiti wa kamati ya habari na masoko kutoka shirikisho la soka Zanzibar, Kaetu Seif, anamkabidhi kocha mkuu wa timu ya KMKM mabingwa wa ligi kuu soka ya Zanzibar PBZ Premier League tunzo wa kocha bora wa msimu. Naomba tuwapigie makofi tafadhali. Bora mwanamke itakabidhiwa na Nadia Abdallah, ni moja kati ya waandishi wa habari wanawake Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, unayemwona mbele yako ni mchezaji bora mwanamke ambaye anatoka katika timu ya Warriors Queen ambao ndio mabingwa wa ligi ya wanawake Zanzibar, ambapo wamebakiwa na takriban wiki mbili kwenda kushiriki michuano ya klabu bingwa ambayo yatafanyika Dar es Salaam pale kwa zoni ya CECAFA. Tuzo inayofuata hivi sasa ni tuzo ya golikipa bora, ambayo tuzo hii imenyakuliwa na Mahmud Ali Hamis ambaye anatokea klabu ya Kipanga na atakuja hapa kukabidhiwa na mshauri wa timu ya KVZ Hassan Haji Hamza maarufu kama Chura. Tunaomba uje mbele kumkabidhi tuzo ya golikipa bora wa msimu Mahmud Ali Hamis ambaye anatokea klabu ya Kipanga. Naomba tuwapige makofi. Naomba tuwapige makofi. Tunzo inayofuata hivi sasa ni moja kati ya tunzo ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Nafikiri wadau wengi wa soka ambao wamefika hapa walikuwa wanataka kufahamu kwa ndani kabisa ama kwa undani kabisa tunzo hii ya mchezaji bora wa msimu inaenda kuchukuliwa na nani. Naomba nimtaje mchezaji huyo. Ni tunzo ya mchezaji bora mwanamume ni Faisal Salum Abdallah ambaye anakuja kukabidhiwa na katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Zanzibar Hussein Ahmada. Atamkabidhi mwakilishi wa Faisal Salum, kocha Richard hapa mbele. Naomba tuwapige makofi. Hii ni moja kati ya tunzo ambayo ilikuwa na mashaka kweli kweli, lakini wadau wengi wa soka walitaraji kwa zaidi ya 60% kupewa mchezaji Faisal Salum Abdallah, na ile mwakilishi wake Richard anapokea tunzo hiyo, katibu mkuu wa shirikisho la soka Zanzibar Hussein Ahmada. Naomba Sabri Ramadhan. Hii ni tunzo ya mchezaji Hii ni tunzo ya heshima ambayo anakabidhiwa Sabri Ramadhan na mgeni rasmi. Subiri. Rasmi. Tena. Baada ya tuzo hiyo mgeni rasmi atasalia hapo hapo. Vinavyofuata hivi sasa ni tuzo ama vyeti ambavyo watakabidhiwa watu mbalimbali kwa kuthamini mchango wa kufanikisha hafla hii kwa namna moja ama nyingine. Naomba nimlete kwenu mwakilishi wa ZASWA, chama cha waandishi wa habari za michezo Zanzibar, na itakabidhiwa na Suleiman Nyanga kwa niaba ya waandishi wa habari za michezo cheti cha shukrani itakabidhiwa na mgeni rasmi. Naomba tupige makofi tafadhali. Naomba ajitayarishe best photographer, yani mpiga picha bora wa msimu huu ambaye ni Hamis Michael, ambaye atapokea cheti hicho cha shukrani kwa mchango mkubwa ambao ameutoa kwenye kufanikisha Farafa Heroes Award. Mheshimiwa mgeni rasmi, picha zote ambazo ulikuwa unaziona mitandaoni zinazagaa, huyo kijana ndo alikuwa anafanikisha kwa namna moja ama nyingine. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Naomba ajitayarishe Munzir Alkhair, ambaye huyu ndio aliye design logo ya Farafa Heroes Award ambayo mnaiona katika mitandao na hata katika ile kadi zile za kufikia hapa ipo ile logo ambayo inaonyesha Farafa Heroes Award. Yeye ndio ambaye ameidesign, Munzir Alkhair, ambaye atakabidhiwa cheti pia naye. Kwa niaba ya Suleiman Mkubwa atakuja kuchukua tuzo hiyo, lakini pia naomba ajitayarishe mwakilishi wa Zanzibar School of Health atakuja kuchukua cheti cha shukrani na atakabidhiwa na mgeni rasmi. Na mwisho tutamalizia kwa best graphic designer hapa Zanzibar, Dele Ali Mnyama atakuja kuchukua tuzo hapa shukrani kwa kuweza kufanikisha. Nafuata hivi sasa ni mwakilishi wa Zanzibar School of Health. Zanzibar School of Health. Naomba tu wapigie makofi tafadhali. Baada ya cheti hicho mgeni rasmi endelee kusalia. Mwisho ni Dele Ali graphic designer ambaye posta zote ambazo zilikuwa zinazagaa mitandaoni basi yeye ndio alikuwa mfanikishaji namba moja. Dele Ali Mnyama anapokea tuzo ya best graphic designer. Hapa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, huyu ni moja kati ya graphic designer hatari kweli kweli. Hata sisi shirikisho la soka Zanzibar ZFF ni moja kati ya magrafiki wetu ambao wanafanya vizuri kweli kweli.